Sisi Mwalimu tunamuita shujaa, shujaa asiyemithilika. Tunaogopa hata kumuita shujaa namba moja. Kupitia katika ualimu tunasema ni shujaa aliyemithilika Tanzania, Afrika na duniani kote kwa mchango aliofanya kama mwalimu na kama kiongozi ambaye kiongozi wa nchi, kiongozi wa kisiasa ambaye ameongoza ukombozi wa Afrika. Wote tunafahamu kwa jukumu alilolifanya. Amefanya mazungumzo makubwa sana katika dunia na Afrika, ameanzisha mambo mengi, amefanya majukumu makubwa sana kusini mwa bara la Afrika katika shughuli alizokuwa akizifanya na kuzisimamia. Kwa hivyo, kwa ufupi ni kwamba sisi tunasema kupitia kwa Mwalimu pamekuwa na historia ya kizazi kimoja na kizazi kingine katika kizazi cha maarifa, hasa katika eneo la maarifa ambayo sisi tunayaona, na sisi wanaamsha tuliosoma Milambo, kusema kweli tunafarijika kuwa ni sehemu ya daraja la kuhamisha maarifa ambayo ameanzisha Mwalimu. Na hata sasa katika zama za sasa za uongozi wa sasa, hata katika nchi yetu mtakuwa mnafuatilia jinsi ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo la elimu na maarifa na miundombinu inayotengenezwa na uwekezaji katika elimu ni kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye maarifa ambalo limejengwa katika ualimu na misingi ambayo ameijenga Mwalimu Nyerere. Kwa hivyo leo ni siku ambayo tumekuja kuzindua tuzo. Sisi wanafunzi tuliosoma Milambo tumetengeneza tuzo inaitwa Mwalimu, tuzo ya Mwalimu ambayo tutakuwa tunaitoa kila mwaka kwa mwalimu mmojawapo, walimu waliosomesha Milambo na baadaye walimu waliosomesha sehemu zingine, lakini itakuwa inakwenda kwa mwalimu mahususi, mwalimu ambaye amefundisha, lakini mwalimu ambaye amefundisha anakuwa na athari zinazoendelea zinazotoka kizazi kimoja na kizazi kingine. Kwa hiyo kupitia katika tuzo ya Mwalimu ambayo leo tunafurahi kuizindua rasmi kwa kumkabidhi Mwalimu Nyerere, itakuwa ni tuzo inayoendelea, na hii itakuwa ni sehemu ya shughuli ambazo zinafanywa na AMSHA kama jumuiya ya wanafunzi waliosoma shule ya Milambo iliyoko Tabora. Na kupitia katika umoja huu tunawashajiisha na kuwahimiza wenzetu kuwa na utamaduni wa kujenga association za mashule yao walikosoma, shule za sekondari, shule za msingi, vyuo na sehemu nyingine, kama sehemu ya kukutana, kubadilishana mawazo, lakini kama sehemu ya kuchangia katika shule ambazo wamesoma kwa mawazo na kwa rasilimali wanazokuwa nazo na kwa mitandao ambayo.
Wa AMSHA. AMSHA ni taasisi ya wana alumni wa Milambo, wale wanafunzi ambao walisoma Milambo, baada ya kusoma wamehitimu, wamekwenda kwa wamefanya kazi, wakasema hapana, tunataka turudishe kidogo kwenye shule yetu, wale wadogo zetu wanaosoma pale, walimu wanaofundisha pale, lakini kuboresha maendeleo ya of course mazingira ya kujifunza na kufundishia. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha chama. Kwa hiyo chama hiki mwaka huu mi na kama tuseme nakaribia miezi 12 sasa, sasa hivi kama miezi 11 tangu nimekuwa mwenyekiti. Kabla ya hapo walikuwa hapo wenzetu, lakini toka tumeingia tumepeleka TV sets tatu kubwa ya inchi 65 kwa ajili ya wanafunzi iweze kurahisisha zoezi la kujifunza. Kwa namna gani? Kwamba wana upungufu wa walimu kwenye baadhi ya masomo. Kwa mfano, wakati tumekwenda pale walikuwa na upungufu wa walimu wa chemistry, lakini kuna walimu wazuri sana wa chemistry hapa Tanzania na kwingine duniani. Wanaweza wakafundishwa na mtu kutoka London, wanaweza wakafundishwa na mtu kutoka Dar es Salaam, wao wakiwa Tabora, kwa sababu TV sasa hivi sio tu chombo labda cha kupata habari na burudani, lakini kinaweza ikatumika pia katika masomo, katika taaluma, mahali ambapo kwa kweli walimu ni wachache. Lakini pia hamna shida kwa wanafunzi kusoma kwa burudani, kwamba kunapokuwa na mechi kwa mfano ya Mwananchi kunapokuwa na mechi ya Mwananchi na zile 5-5 anazopiga zile, unaona. Kwa hiyo wapewe nafasi kidogo, angalau waweze kuangalia ile mechi. Baada ya kuangalia wanarudi kusoma kwa burudani. Kwa hiyo tukaangalia mambo hayo, lakini sio hayo tu. Sasa hivi tumeamua kuasisi tuzo katika nchi yetu. Natumaini kwamba sisi ni wa kwanza, ni chama cha alumni cha kwanza katika taifa letu kuasisi tuzo za walimu, kwamba wale walimu ambao wamefundisha Milambo Wengine wana hali bora, inategemea na namna walivyowekeza wakati wanafundisha, lakini wengine wako katika majaribu. Kwa hiyo tunafikiria kwamba wale ambao wamefanya vizuri sana, tunachanga sisi wanachama, tunawapatia tuzo. Kwa hiyo ile tuzo ina involve mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza tunatoa labda kitu hapa tumetoa picha kwa zawadi, lakini pia tunatoa tuzo yenyewe ile, lakini pia kuna cash prize ambayo inaweza kuwa ni ndogo, lakini tunaitoa pia vile kama sadaka kwa walimu wetu.
Ambao mko hapa pamoja na waandishi wa habari. Kwanza naomba niwakaribishe hapa Mwitongo. Hapa ndio nyumbani kwa Mwalimu Nyerere, eneo ambalo amezaliwa na eneo ambalo amezikwa. Nafikiri baadaye mtapata nafasi ya kutembelea ile eneo. Naomba nitoe shukurani za dhati kwa AMSHA na kwa uongozi wa AMSHA kwa kupata hili wazo la kutoa tuzo hii kwa Mwalimu Nyerere, kuizindua haswa na kuamua kwamba yeye ndio awe wa kwanza kupokea tuzo hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwa na wazo hilo, kwa sababu ni wazo la kuendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Na sisi kama wanafamilia tunaposikia kwamba bado kuna watu wanaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere, inakuwa ni faraja kubwa kwetu kwamba bado ni kiongozi ambaye anakumbukwa na anaonekana kwamba anastahili kuendelea kuenziwa. Labda nizungumze kwanza kuhusu hizi zawadi ambazo umetoa. Hizo nitazikabidhi makumbusho ya Mwalimu Nyerere na ambayo mtaitembelea nafikiri baadaye. Zikae pale kama kumbukumbu ya zawadi ambazo mmezitoa na haswa kukumbuka kuendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Nikikaa nazo mimi huko sina sehemu ya kuziweka vizuri zikaonekana. Kwa hiyo watu wengi hawataziona. Lakini nikizipeleka makumbusho itakuwa ni sehemu ambapo watu wanapita mara kwa mara na wataziona.
Mwalimu nimekutana naye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 80 alikuja kama chancellor. Maneno ambayo nayakumbuka nataka nimalizie maana muda hautoshi. Alituambia tuko pale Nkrumah kwamba nyinyi wanafunzi mnasoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, serikali inatumia pesa nyingi sana. Angependa kuona wanafunzi waliomaliza masomo pale wanakuwa na uelewa mpana wa kujieleza na wasio waoga kushauri serikali katika mambo ambayo wanaona yanafaa kwa maendeleo. Pili, watakaopata fursa zingine ya kwenda kusoma nje wasikae huko huko, warudi Tanzania. Mwalimu alikuwa hapendi kuona wasomi wakimaliza wanabaki huko huko.
Na wakawiwa kutoa tuzo maalum kwa familia ya baba wa taifa kwa ajili ya kutambua mchango wake kama mwalimu, lakini kama kiongozi mkuu wa nchi yetu aliyepambana kuhakikisha Tanzania pamoja na wazee wengine kuhakikisha Tanzania inakuwa huru, lakini aliyepambana kuhakikisha maendeleo tunayoyaona leo Tanzania msingi wake mkubwa aliuasisi baba wa taifa. Mimi kwa nafasi yangu kama mbunge wa Butiama, lakini pia naibu waziri katiba na sheria, ninafarijika pia kwamba waziri wangu Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi pia ni moja wa vijana wakati huo aliyesoma pale pale Milambo. Na kwa maana hiyo nayo ni mazao ya watu waliofundishwa na baba wa taifa, japo alifundisha kwa miaka mitatu, kabla ya kuachana kazi ya walimu akajiunga kwenye siasa, lakini at least ni mazao ya Milambo. Kwa bila shaka hawa vijana waliobuni jambo hili watapata nafasi ya kumtembelea waziri wangu ili pia wapate maono yake juu ya namna mchango uliotolewa. Kwa hiyo mimi ambaye pia nina bahati ya kuwa mwalimu, ninafarijika sana na hili ambalo limefanywa na wahitimu wa Milambo. Ninawapongeza na natoa wito watu ambao wamepitia katika shule mbalimbali wakawa kwenye nafasi tofauti leo wapate la kujifunza kutoka kwa hawa wahitimu wa Milambo waliokuja kumtambua mwalimu na kumpa tuzo kupitia familia yake. Msimamizi wa familia ambaye kaka Madaraka yuko hapa amepokea na amepata nafasi ya kuzungumza naye. Lakini kwangu mimi limenipa tena fundisho kwamba kwa nini Butiama ambako ndiko alitokea baba wa taifa tusifikirie kuwa na tuzo ya namna hii kwa walimu wanaotusaidia Kuwalea na kuboresha maisha ya vijana wetu. Hivi juzi tumetoa tuzo kwa walimu wa kidato cha sita wa shule za Butiama kwa performance nzuri sana, kwa matokeo mazuri sana ya kidato cha sita. Lakini kumbe linaweza tukalifanya wazo kubwa likafanywa kwa walimu wote, kwa sababu kidato cha sita anakumbana na mtoto aliyetoka kidato cha nne, wa kidato cha nne anampokea mtu aliyemaliza darasa la saba. Kumbe ipo haja ya kuwa na tuzo za kuwaenzi walimu wetu wa ngazi zote.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.